Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Pia amekataliwa, mimi naenda kwa ajili yake ili apate kibali. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ingelikuwa ni wanadamu leo, unajua hata leo sisi hapa, hata leo mimi nisingekuwa mtumishi. Kama ingekuwa ni mwanadamu ameitwa, Mungu akasema naomba wanadamu wawili watatu. Tunataka tumpake mafuta Glory awe mtumishi. Pale sidhani kama tu kuna mmoja angekubali. Labda Mungu tu. Bwana Yesu asaidie. Ndio wanadamu wakasema, kwa lipi? Ana elimu ya kutosha? Ana hela? Ana uwezo? Ana malipi ambayo sasa itatuaminisha kwamba ataweza kutuongoza? Ndio maneno ya wanadamu eti. Bwana Yesu asaidie. Lakini kuna maneno ya Mungu likasema Mungu akagi kikao na nani? Na mwanadamu. Akikaa kikao na mwanadamu hata wewe usingeokolewa. Maana Mungu akiangalia historia ya ukoo wa kwenu, akisema ukoo ulinikosea, ulitambika sana. Huu ukoo uliua watu sana. Huu ukoo ni wachawi sana. Huu ukoo hawanijui, wanaabudu miungu. Lakini kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu, akaufia ulimwengu, akaja kunitafuta mimi na nani? Na wewe. Yesu ni rafiki wa kweli. Hata wakati unalia, yeye anakuwa karibu na wewe kukufariji. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wa mateso Yesu anakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa taabu yako Yesu yuko pamoja na wewe. Wakati unalia umefiwa na mpendwa, yeye anakuwa pamoja na wewe kukufariji. Hakuachi wala hakung'ong'i. Kuna mmoja anasemaga alikuwa na rafiki lakini akajikuta ni rafiki mnafiki. Achana na marafiki kama. Mbona hii pointi ya sielewi? Wewe fungua tu Mungu utaielewa. Fungua moyo wako utaielewa. Mwambie Mungu akupe marafiki sahihi. Ambie utakuwa nao katika shida na raha. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Unaweza ukasema hivi vitu vya dunia vina amani. Amani iko kwa Yesu tu eti. Haleluya. Ukimpata Yesu ukapata na vitu, amani itakuwepo. Bwana Yesu tusaidie. Mchana wa leo, mchana wa leo naomba marafiki sahihi. Mungu nipe marafiki sahihi. Nipe marafiki sahihi. Mnaweza mkote kwenye kazi moja, kuna mtu Mungu anaongea naye, chukua tu point, usitafakari kwa nini imekuwa hivi. Jua Mungu ana sababu na mimi. Mnaweza kuwa mko kwenye biashara mnafanya wote. Mnafanya biashara vizuri, tumepigana ni 10,000 10,000. Lakini kwa sababu ni mwanadamu ana cha juu kingine. Kuwa rafiki sahihi, kama umeokoka kuwa rafiki mwaminifu. Bwana Yesu saidie. Kuwa rafiki nani? Mwaminifu. Haleluya. Hata kama yeye anakufanyia anayekufanyia, wewe simama kwenye uaminifu. Katika matunda 9 kuna tunda la uaminifu. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Akasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Sitatoka nje ya ndoa mpaka kufa. Aende yeye, mimi siendi. Nitakuwa mwaminifu mpaka kufa. Nitakutumikia Mungu kwa uaminifu mpaka kufa. Sitakuacha. Hata kama nateseka, hata kama sina kitu cha kula, hata kama na nguo moja, hata kama nikoje, sitakuacha. Na huyo rafiki naye hatakuacha milele yote. Bwana Yesu atusaidie. Tena wakati unasema he, anakuambia nini mwanangu? Maana umekuwa mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Na ukitaka Yesu akutetee, jitahidi kuwa nani? Mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Ukitaka tu Yesu akutetee kwenye kila eneo, kuwa mwaminifu. Akikwambia leo BTS kaa hapo, nikae hapa ya nini? Lengo letu ni nini? Ni ili Mungu apigane na maadui zako. Unajua uaminifu unasababishia Mungu kuwapiga maadui zako. Ukiwa mwaminifu, hiyo ni silaha. Bwana Yesu atusaidie. Ni silaha. Huyu mtu ni mwaminifu. Nikimwambia, si tumeambiwa hapa, hata kuna tuliabudu hapa akasema kuwa mwaminifu kama akinipe moyo wenye uaminifu kama wa Ibrahim. Ibrahim akaambiwa akatoe mtoto, alimjua nani amemwambia. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa kweli ni Yesu. Hata leo akikwambia toa mali yako, hakunyang'anyi. Anajua namna kuongeza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Pointi nyingine, kama unataka kumwona Yesu kuwa mwaminifu kwenye kila eneo.
Haleluya. Kuwa mwaminifu kwenye kila eneo. Katika matunda 9 kuna tunda la Roho Mtakatifu inaitwa tunda la nini? La uaminifu. Umeenda kwenye kazi ya mtu, umeona hela zile pale zinazagaa, kuwa mwaminifu. Ni kweli ana kamera aliyoweka, lakini jitahidi kuwa nani? Mwaminifu. Hiyo ni silaha. Mungu akiangalia ni kweli ameyafanya, lakini mbona kuna uaminifu yupo? Mbona anakujaga ibadani kwa uaminifu? Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Mungu lazima atutetee. Haleluya. Jitahidi kuwa mwaminifu kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nimekuwa mwaminifu. Nadhani hata wachawi wakijaribu kuchokoza ndoa yangu watanipata. Mimi ni mwaminifu. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Umekabidhiwa ofisi ya mtu, kweli mazingira yapo ya kuiba, lakini natakiwa niwe nini? Mwaminifu. Leo kuna watu wanatembelea uaminifu, wamejengewa, wana maisha mazuri, wamepata wake kwa ajili ya uaminifu. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Ni kweli hizi mbao unaweza kuiba. Ni kweli hizi soda anaweza kufanya analofanya, lakini jitahidi kuwa nani? Mwaminifu. Haleluya. Umepewa kuongoza watu. Mungu amesema usiwadai watu sadaka. Jitahidi kwenye hilo eneo. Utatamaniwa kweli na vitu vingi vitakutamanisha, lakini kuwa nani? Mwaminifu. Haleluya. Leo pengine leo kesho kuna watumishi watatoka hapo, watapakwa mafuta wakatumike. Mungu amekwambia kwamba huduma yetu haitaki hivi na hivi. Usichangishe watu hela, usiwadai watu sadaka, watoe wenyewe wakipenda. Ukifika pale, kwani ananiona? Nimeshakabidhiwa mamlaka, nafanya kama ninavyotaka. Uaminifu ukiondoka ni mlango wa adui kukushambulia. Haleluya. Kuwa mwaminifu kila eneo, hata hapa kwenye utumishi. Saa 9 ibada, kuwa mwaminifu. Unajua ule uaminifu hicho hicho kwa kuwahi, kwa kutia ile maagizo ya Mungu, lazima Mungu akubariki. Lazima Mungu akutofautishe. Haleluya. Haleluya. Rafiki wa kweli Yesu atakufundisha katika kweli yote, hata kuacha uteketee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuwa mwaminifu kwenye kila eneo. Umekaa kwa mtu, siku ukiondoka kila mtu aseme jamani. Hey, yani jamani mtumishi. Hata kwa sisi watumishi, Bwana Yesu tusaidie. Mungu atusaidie tu waaminifu huko tunapotumika. Haleluya. Siku ukisema jamani acheni ule mtumishi jamani. Jamani alikuwa mtumishi ana upendo. Jamani alikuwa ana hila wala unafiki. Lakini siku ukiondoka usho aende babe enda nefo. Watu wamechoka maana ulikuwa unawachosha. Akasema anakuja na ujira wapi? Mkononi. Kumlipa kila mtu sawasawa na kazi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda, akasema hivi, ali ni pale ni kwenye Kaini na Abel, akamwambia kwani ukitenda mema utapata kibali? Si utapata kibali? Akamwambia kwani unamwazia ndugu yako mabaya? Kisa ametoa sadaka kwake ikakubalika. Kwani ukitenda mema utapata kibali? Bwana Yesu atusaidie. Hata sisi watumishi tujitahidi kutenda mema ili tupate kibali. Haleluya. Mahali popote unapoishi mtu wa Mungu, jitahidi kutenda mema. Hata kama wale walikuwa wanafanyia mabaya, wewe simama kwa nafasi yako. Nimekuwa mwaminifu. Mtumishi hata mpaka kwenye nani tukipo tukauze itwe hivyo hivyo. Mungu si anajua ni kazi yako. Anajua kazi yako ni hii. Na bila kuwa kufanya hivi utapata. Kuna mambo mengine Mungu hata hukumu eti. Bwana Yesu saidie. Lakini kuna ile mambo ukiyafanya kwa kutokuwa mwaminifu, kwa kukomoa, umekabidhiwa kitu siajui, peleka, siajui, peleka, siajui. Utajikuta hiyo ni siri nyingine mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu anaelekeza. Mfano, Beatrice amekuajiri, akakupa duka, akakukabidhisha kila kitu, vitu vya jumla jumla pale. Siajui, wewe unataka na kuwa sawa na tajiri, unaviba, unapeleka, unapeleka. Yeye atakuwa juu lolote, atakuwa aoni, maana akija anaona hela unampa nyingi inamchanganya. Lakini kitakacho kusababisha ujulikane kwamba unajitengenezea moto, mambo yako yatakuwa hayaendi, maana umefanya kwa hila. Haleluya. Na kitu chochote kwa hila Utafanikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Utajikuta unajipalia makaa, unajiunguza, unajiangamiza. Jitahidi kuwa nani? Mwaminifu. Kwenye eneo la kazi, eneo la ndoa, eneo la familia, mahali unapoishi, mahali unapoenda, mahali unapokaa, mahali unapotumika. Kuwa mwaminifu. Watenda kazi tunatumika mahali hapa, tujitahidi kwa nini? Waaminifu katika kumtumikia Mungu. Tutalipwa katika ulimwengu huu na hata ulimwengu ujao. Lazima Mungu atulipe. Tumetumika kwa uaminifu, tumesimamia kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kama juzi Alhamisi tukafanya kazi ya Mungu mahali hapa kwa uaminifu, tukahakikisha nyumba ya Mungu imekaa vizuri. Na sasa Mungu atasahau kazi yetu. Alisema kuna mahali ameapa kwa fahari ya Yakobo, hata sahau kazi yako hata moja. Na Mungu ni mwaminifu kwetu, lazima afanye. Haleluya. Tumepona au tumekwazika? Wale tuliokwazika, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu tusaidie. Kama una amani tupungiane. Haleluya. Haleluya. Jitahidi kuwa nani? Haleluya. Ukiona Mungu anasema kitu, ndo maisha tulionayo. Ukiona Mungu anasema hiyo roho ya uchawi itakumaliza, ndio maisha watu wanayoyaishi. Sasa unaweza ukaona unalalamika, kuna mtu Mungu ndo anampa majibu. Hapa sasa kuna mtu Mungu anampa nini? Analalamika tu, nimetumika kwa Mungu, mbona mimi sioni kitu? Nimeenda kanisa hili, nimerudi na hili, mbona nimepita hivi na hivi na hivi, mbona hamna kitu? Mungu anakuambia jitahidi kuwa nani? Tu. Tufungue Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 6:6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wote. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Haleluya. Haleluya. Timotheo wa kwanza 6:6 akasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kuokoka na kurizikiana, kuokoka na kuishi kwa uaminifu ni faida kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini utauwa, lakini wokovu ni pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ridhika na hali ulionayo. Kuwa mwaminifu. Hata kama maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, kuwa mwaminifu. Sitaiba, sitadanganya, sitadhulumu, sitachukua. Nitakuwa mwaminifu mpaka kufa. Maneno ya Mungu amsemeshi mpagani. Haya naongea kwa ajili ya walokole tuliokoka eti. Sasa sisi tuliokoka ndio tunaipindua sheria. Tunawavalisha watu kitanzi, wengine wabebe, alafu sisi ndio tunaishi hapo. Tunaenda kinyume na inavyotakiwa. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Kama tumeokoka tuokoke kweli. Tuwe waaminifu kwenye wokovu ili Yesu afanyike kuwa msaada kwetu. Bwana Yesu atusaidie. Amesema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hakuna hasara unaporizikiana na maisha yako na hali ulionayo, ni faida kubwa. Na siku mwalimu alinitolea ushuhuda akaniambia hakumpa mpagani, alimpa mtu kabisa anayejua Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia naomba unisaidie kufuga mifugo. Alimpa ile mifugo ikaongezeka ikawa. Na kuambia yule Mkristo tena na amebarikiwa tena na anajua Yesu. Jamani, 2011 wakogo ndama tu, na 12 wale ni ndama tu, na 20 ni ndama tu, hawaongezekagi. Tumeelewa sentensi eh? Kampa mtu amfugie na ni Mkristo, kila siku yeye anamwambiaga hajawazaaga ni ndama. Kumbe anauza madume, anauza majike, ameuza mpaka. Lakini walikubaliana, wewe kwa sababu ni mwalimu utapata muda, sina nini, na wakaaminiana. Alafu walivyo hatari, mara ya kwanza wakafanya naye vizuri, biashara ikakaa vizuri. Ya pili Hii ya tatu akasema mimi mjinga. Mimi sio mjinga, nitakuonyesha. Acha tamaa, kuwa mwaminifu. Hale, sidhani kama ule mtu unasikia hata mpaka leo yupo. Pengine kwa maombi aliyoomba, maana alimwambia Mungu, kama nilimpa kwa kumpa tu na ongezeke, lakini kama nilimpa hili tusaidiane, apate na mimi nipate. Mungu sinyamaze, fuatilia. Na mkono wa Mungu unafuatilia eti. Nakwambia leo sijui kama ule mtu ana kitu. Labda ameachiwa hiyo roho tu inadunda. Lakini mali imeondolewa. Ule kitu cha mtu kwa dhuluma ukaendelea kukaa, kuna mapigo tu utakutana nayo mtu wa Mungu. Haleluya. Injili ya leo hata kama ikiwa ngumu lakini itapita tu. Lakini lengo letu ni watu wafanyaje? Pone. Na tutaacha. Kuna siku Baba Biblia anasema, mtumishi, Mungu akikwambia sema ukweli, sema kweli, ndio itawaponya watu. Kwa hatuwezi kudanganya kwamba kudhulumu mtu au kutokuwa mwaminifu ndio. Na hata kama unanena kwa lugha au una uaminifu, uendi mbinguni.
Amen.
Uendi.
Amina.
Lazima uzitii. Kuna maana akasema ukipunguza hata moja ya sheria hizi imefutwa zote. Haleluya. Ni heri uwe mwaminifu katika sheria zote. Bwana Yesu saidie. Ni 1000. Toa 100 kwa uaminifu. Mungu atafuatilia ile 900 na itaongezeka. Haleluya. Umepata 10,000, kuwa mwaminifu, simwambie Mungu na ila hii kesho nitakupa. Kwa Mungu hakuna riba. Haleluya. Umepata 10,000, toa 1000 kwa uaminifu. Usitoe 500 ukajipiga nimetoa fungu la 10. Umeiba. Ndio maana leo tunateseka kwenye kongwa la umaskini na utumwa, kwa sababu tunamwona Mungu haoni. Mungu anaona na atadai hilo deni. Umepepeta pale, umeangalia kamebaki kamsini. Kamsini akatoaje fungu la 10? Weka weke. Kesho kutwa katakutikana kamsini, katafika 500, utatoa fungu lake la 10 ni 50. Usidharau hivyo vidogo. Hasa ya 50 Mungu anaifuatilia. Mimi kuna siku nilikuwa kakibaki au nasema hii chiki ya 50 ya kinakuwaje? Nampa Mungu akaniangalia kama mara mbili mpaka tatu. Siku ya siku akaniambia unajua hiyo 50 ni fungu langu la 10. Maana inakuwaje fungu langu? Iweke. Wewe iweke. Wewe iweke. Si imebaki 450, weka. Bwana Yesu saidie. Na kweli kwa kile kitakachobaki naweka. Ukija kutoa unashangaa umetoa 1000. Umetoa 500. Mungu anataka watu. Kwa hiyo sio ukasema uaminifu tu kwenye mashamba na mifugo, hata kwenye eneo la kikumi kuwa mwaminifu. Utajikuta biashara zinapigwa, mifugo inapigwa, kazi zinapigwa kwa sababu yako. Na fungu la 10 sio amri, sio nani hiari yako eti. Fungu la 10 ni sheria. Kuna sadaka ambazo ni lazima uzifanye ili ubarikiwe. Si amesema hata hapo. Watu wanasema wananibia kwa namna gani? Wananibia kwa mafungu yao na malimbuko yao. Sipo kwenye Malaki pale. Tunalalamika, wanadamu wanasema tunakubia kwa namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Alafu kingine, fungu la 10 ni tofauti na sadaka yatima na wajane. Umeelewa Babili? Unapoenda kwa yatima na wajane, fungu la 10 lazima ulitoe madhabahuni. Hiyo yatima na wajane umetimiza sheria yake. Ni tofauti na fungu la 10. Utadaiwa tu mali Mungu akipita, akiangalia ile kazi hajaitolea kwenye fungu la kwa yatima na wajane, anakuongezea ili utoe. Kikumi panapigwa. Haleluya. Na kwa hivyo kwa sababu gani? Maana amesema kwenye kikumi kwamba atamkemea nani? Yule alaye, ataweka ulinzi. Akikuta pana ulinzi anapiga. Kuwa mwaminifu hata kwenye malimbuko. Umepata gunia 10, mtolee Mungu haki yake. Sisemi ili mniletee, nafundisha. Kwa usininukuu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Umepata fungu la 10, usipeleke debe mbili. Peleka haki ya kikumi ya gunia 10. Madhabahuni kwako unaposali ni hapa ni kule, peleka kwa uaminifu. Unajipiga na mimi nimetoa. Mungu akiangalia, ametoa amenichokoza. Anaruhusiwa anayekula. Bwana Yesu saidie. Haleluya. Tena ikiwezekana kwa Mungu uzidisha hata kuliko kumpunguzia. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshukuru, mshukuru Mungu. Kikumi kiko pale mama nani, yani ni uamini. Utashangaa biashara inapigwa, unasema baba natoaga kikumi kwa baba, unanitolea. Hebu rudia. Hebu rudia unachosema. Wanaruhusiwa tunutu, parare Nzige, na bado nasema haleluya, tumwambie hujawa nani? Mwaminifu. Kuwa nani? Muaminifu. Sitolo fungu la 10 nitalitoa wiki ijayo, unaliweka tumboni. Fungu la 10 aliliwi eti. Labda kama umetindika sana na baada ya kulila lazima utalifidia. Kuna siku tulisikiliza ushuhuda hapa wa upande wa Freemason, wanatoaga na wenyewe fungu la 10. Wakasema linalipoga sio ni mara 8 yake. Ya lile fungu la 10 ukigusa mara 8. Kwa wanajitahidi kuwa waaminifu ili wabarikiwe. Nawe jitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Usipunguze. Peleka, usiangalie sasa. Yanapeleka laki nzima hii. Hii yote napunguza. Umuibie ti mtumishi. Unamuibia nani? Watu wanasema wananibia, wananibia kwa namna gani? Mungu amekubariki. Alafu tuwe waaminifu mbele za Mungu. Mungu ukinifanikisha. Kuna siku alikuja mtu mmoja akaniambia, mtumishi, naomba mtoto anateseka analia. Kamuuliza niko shida gani? Bwana Yesu tusaidie. Akaniambia mtoto analia, mtoto ameshindwa hata kutembea, mtoto amekuwa ni wa magonjwa. Tukaingia tukaomba Mungu, Mungu hichi kitu kinakuaje? Akasema mwambie atoe nadhiri alioniwekea. Alimuomba mtoto wa kike. Na Mungu wetu sio dhalimu. Mwambie mwenzako Mungu sio dhalimu. Kile unachoomba anakupa. Ana watoto wa kiume, wa kiume akamwambia Mungu sasa nipe mtoto wa kike. Baba ukinipa mtoto wa kike tapeleka madhabahu ni kukushukuru. Na Mungu wetu si dhalimu wala si mwanadamu. Na kweli akabeba ujauzito akapata mtoto. Na mtoto aliyemtaka ndio huyo aliyepewa. Sasa gharama kurudi kumshukuru nani? Mtoto amekuwa ni wa kila ngono, kila siku anaumwa, anaumwa. Mpaka Mungu alivyokuja kasema, na bado tu hajafanya. Nikamwambia fanya, toa, iwe ni hapo umeweka toa. Umeweka kule kipindi cha enda mahali fulani toa. We toa hiyo nadhiri maana utadaiwa na Mungu hata isahau. Kuna mali akasema usije ukasema nilifanyaje? Nilipitiwa. Yule malaika anapeleka taarifa maana awi razi na nani? Na wapumbavu. Kwa wakati tunaweka mnaziri dani, tukumbuke na kuzifanyaje? Na kuzitoa. Baba, ukinipa nyumba gorofa moja, nitatoa uhai wangu kwa ajili yako. Si tunaongeaga hivi? Unajua maana uhai, eh? Nitautoa uzima wangu kwa ajili yako. Wakati unapita kwenye pakanga, maombi yote utayaomba. Sasa ngoja ujibiwe, tuone kama hata huo muda wa kuja ibadani utakuwa upo. Wapi hiyo? Iko ndugu C. Vipi Olomitu? Olkerian. Huo mwili umeshautoa? Huo uhai wako umeutoa? Hivi Mungu akiugusa? Hasa na yeye si mwanadamu, sema sasa naugusa, unapigwa na magonjwa, unapigwa na vitu, unapigwa na vitu, unaulaza hapo. Anajua utamtafuta tu. Na kabla hajakuponya anakwambia timiza nadhiri zote. Na sasa una hata pip. Tujitahidi kuwa waaminifu. Alafu tumuombe Mungu atupe hekima kwenye kuongea. Bwana Yesu atusaidie. Wakati unapita mwambie Mungu nifundishe kunyamaza. Wakati unacheka nielekeze namna ya kuongea. Tuna watu wengi tuna nadhiri ziko nyingi eti tumeweka. Hatu waaminifu. Na sasa Mungu anasahau. Mwambie jirani yako Mungu asahau eti. Ataifuatilia mpaka tone la mwisho. Na ndio maana mambo yetu hayaendi kwa sababu tulimwekea Mungu nadhiri. Mwambie jirani yako pona. Na kama unayo katengue.